Bwana, mambo vipi? Niko na mzee wa Utopolo, moja ya mashabiki kindakindaki kweli kweli wa Young Africans, Yanga daima mbele nyuma mwiko. Bwana, nataka tuanze hapa. Tetesi za usajili bwana, mzee wa Utopolo. Unazisikia?
Na ndio maana sasa hivi bwana ukisikia kelele wuwi, ukisikia wuwi ujue upande wa pili kwamba kuna mchezaji kashasepa. Sasa wanauliza kulikoni kulikoni. Sasa ligi inakwenda kuanza mwezi wa 8 kesho kutwa, tuna mwezi mmoja kama na ushe, itakuwaje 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 itakuwaje? Ila ukisikia kelele
Mimi najua ukisikia ui ni labda kuna jambo kubwa kule, labda kuna tatizo.
Yani kwanza sasa hivi unajua kuna kelele aina mbili. Ila ukisikia huku Yanga kuna kelele, basi utasikia parede labda linafanyika kule nani kule Geita kule kuna parede labda linafanyika. Ila ukisikia uwi ujue upande wa pili tayari washalizwa kwamba kuna mchezaji huko kashaguduliwa, washampa thank you. Kiukweli mpaka sasa hivi hali ni mbaya kwa wenzetu. Na leo pigo ambalo walipata watoto wa Mudi. Unakumbuka ile ya miaka nenda rudi miaka nenda rudi ya Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Sasa safari Yanga hajatania. Sasa safari kipindi chote watoto Mudi walikuwa wanasema Yanga na bipu wao, safari wameamua Yanga kupiga moja kwa moja. Yaani ukisikia mtu kapiga, yani kaenda kapiga mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, I'm coming kwa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga hapa. Watoto wa Mudi tunavyoeleza mpaka sasa hivi analia huko. Wanajiuliza itakuwaje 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 itakuwaje. Uhali halisia kabisa kiukweli wa ndugu zetu sasa hivi wamebaki kama pombe ya ngomani. Sasa hivi tunakwenda tunajichotea tu. Na safari hatujafanya makosa. Unajua kumbe mimi kipindi cha nyuma nyuma nilikuwa najiuliza kwa nini Yanga kila siku anamchokonoaga Chama alafu watoto wa Mudi na kumbe Yanga walikuwa wanamtafutia fedha yule bwana. Sasa hela ambayo walikuwa wanaitamka Yanga ilikuwa ni nyingi sana kumpa Chama. Sasa Yanga pesa ambayo ameitamka Yanga walikuwa wanamwambia nani? Chama. Sasa Chama anatoka hapo anaenda kwa watoto wa Mudi akamwambia mkitaka nipige saini nahitaji pesa hii. Kumbe kashaambiwa na nani? Na Yanga. Sasa akienda kule watoto wa Mudi mwisho siku na wao wenyewe wanataka angalau kamata hata nafasi pili kwenye ligi. Ya ndio mwisho siku anaingia kingo na wanamwaga ile pesa wanamgea Chama. Sasa safari Yanga akaenda akamtekenya tena. Tunakupa mabilioni ya pesa, briefcase ile pale bilioni 200. Chama akamwambia bwana mimi namwaga wino. Sasa wale watoto wale unaambia walipokuja kuangalia hivi, akaona Yanga na tubipugu kila siku, huu ni uongo. Kuzubazuba. Bwana watu wameshasepa na Chama. Yaani ukisikia kwamba kifurufumbi kimeondoka na mtu ndo msimu huu. Yaani unaambia safari hatutanii. Na tuambie sisi utani sasa hivi hatutaki. Sasa hivi tushamaliza na Chama, sasa hivi tunakwenda na Dube. Huo ndio sasa.
Kwani mnaweza kumlipa Chama? Wanasema wao muona hamna uwezo wa kumlipa bwana.
Nimekwambia hivi ndugu yangu, alafu sasa nikwambie kitu kimoja Ngwale, na niwahakikishie Watanzania wote. Wale wachezaji wote tunaowaona sasa hivi sio kama Yanga wanawalazimisha. Yaani wachezaji wenyewe wanataka bwana hata bure tunataka tukachezee Yanga. Unaweza kukuta kwa watoto wa Mudi kule mchezaji kaenda kutaka bilioni 200, akija huko Yanga akamwambia mimi kule nimeshawaliza kule, kwa hiyo nyinyi mimi mkitaka kunisainisha mimi napunguza dao, mimi nataka kucheza kwa mabingwa wa kihistoria. Hivi kwa raha hizi za Yanga unaona kina nani kina Mzize miaka 15 mpaka sasa hivi ana miaka 15. Anasijua medali za kafu. Miaka 15 amechukua kombe mara tatu mfululizo. Hivi kuna mchezaji gani ambaye hataki kula raha kama Mzize? Angalia Mkude wakati yupo kwa watoto wa Mudi kule. Walikuwa wanaonekana mzee mpaka watoto wa Mudi wenyewe wakati anamwacha Mkude walisemaje? Walisema babu yuko kashazeeka. Lakini hebu muangalie sasa hivi Mkude jinsi anavyong'aa sasa hivi. Unaona jinsi gani kwamba watoto wa Mudi tuambie safari sio tunabipu, safari tunapiga moja kwa moja. Yaani kama ni mabomu tunapiga mabomu ya Fukushima yale. Niwaambie kupitia vipaza vya Ngwale TV. Leo hii jioni usije ukashangaa Dube mkami kitu Young Dar es Salaam. Walikuwa wanasema Dube ameenda kwa Zimbabwe. Bwana hujamuona Dube Morogoro kule.
Wape tabasamu.
Bwana kwenye wape tabasamu ya kina Jobu na kina Kibwana kule. Hujamuona Dube kule. Sasa walikuwa wanasema kwamba kapotea sijui kaenda. Dube yuko hapa hapa from to Tanzania. Na timu ambayo anakuja kuchezea ni Yanga, mabingwa wa kihistoria, mabingwa mabingwa mabingwa. Nani asiyependa kuja kunyanyua ndoo mara 4, mara 31 tunakwenda kunyanyua ndoo ile kaka.
Na ndio maana Chama naye anaingia.
Nimekwambia hivi. Hapa nina Chama, pale nina Dube, huku nina Okra, huku nina kwanza ngoja nihesabu kwanza. Ngoja kwanza namwacha kwanza Okra pembeni kwanza. Hapa nina Chama, hapa nina Dube, hapa nina Aziz Ki, hapa nina Pacome, nina Mudathir Yahya. Bwana, uliza mtoto wa Mudi na kwenda kumwamba ngapi safari. Baba zisipofika 10 niitwe Bobi mimi yake ya Mungu. Na ndio maana mimi natamani ligi ianze hata kesho. Yaani ukisikia kwamba Aziz Ki anakwenda kunyanyua kiatu tena kwa mara nyingine, basi msimu huu. Nimekwambia hivi, watoto wa Mudi sasa hivi labda maneno ndio maana unaambia kuna msemo mmoja akwambia yani watoto wa Mudi sasa hivi kilichobakia ni umbea. Lakini ukweli utabaki ukweli. Kwa mwamba Lusaka wameumia. Yaani hakuna cha mzee.
Watoto wa Mudi wataka stake kwa mwamba Lusaka kutoka kule Zambia. Watoto wa Mudi kwa chama wameumia. Yaani watoto wa Mudi safari hii tuna, yani kama sasa hivi tunaona sasa hivi kashasepa chama, sawa eh? Safari hii nani yule leo hii mchana Inonga kaandika barua anakuambia ni geni thank you ni sepe. Hata yule Klamo yule mwenyewe kaandika barua anakuambia naona mnanicheleweshea, ni geni thank you ni sepe. Kwa sababu wanaona sasa haya.
Nyinyi mnafurahi sasa.
Unajua duniani hapa ndugu yangu, mpira wa sasa hivi sio kelele na propaganda. Mpira wa sasa hivi unahitaji pesa. Baba, kuna mchezaji fulani watoto wa Mudi walikuwa wanamtaka yule wa Coastal Union, yule Coast Lawi yule.
Lameck Lawi.
Wakaposti mpaka kwenye ukurasa wao wanasema wamemalizana na nani na Lawi. Sasa kwa taarifa na kumegea hizi hapa. Wale mabwana wamerudisha pesa. Wanakwambia sisi tunamhitaji mchezaji wetu. Kwanza tunakwenda kushiriki mechi za kimataifa. Alafu kimataifa kwenyewe sasa, kwa sababu Lawi hana sababu ya kuja kwenu, mtupe vigezo, anakwenda kushiriki mechi za kimataifa. Wakamuuliza mechi gani za kimataifa? Oh, kombe la shirikisho. Akamtolea barua akamwambia unani, sisi tunakwenda kushiriki michuano gani ya kombe ya kumbe la watu waliofeli. Sasa wote tumefeli, naomba kila mmoja aenda katetee nembo yake. Hata Lawi mwenyewe kwenye ukurasa wake kaposti. Anakwambia mimi mwenyewe nimeshangaa mtoto wa Mudi alisema eti amemalizana na Coastal Union, kwa sababu nikiangalia mtoto wa Mudi anakwenda kushiriki kombe la Ruza, la kombe la shirikisho la watu waliofeli. Coastal Union anakwenda kushiriki kombe la shirikisho, kombe la watu waliofeli. Sasa niende kwa watoto wa Mudi niende katafuta nini? Bwana nitetee nembo yangu. Baba Lawi karudi Coastal Union. Kwa watu usajili wa chakubanga cha kaka, baba.
Hajarudi bwana bado bwana.
Baba mimi nakumegeza ndani kaka. Kaka, si umekuja kwangu mimi? Mimi nawafuatilia watoto wa Mudi na pamoja na Coastal Union. Hebu niambie kwanza watoto wa Mudi watatumia kigezo gani cha kumshawishi Lawi aende kwa watoto wa Mudi? Nipe kigezo, nipe kigezo.
Lakini wamelipa bwana, wamelipa zile hela zote.
Kaka, mkataba uliokuwa wamekubaliana watoto wa Mudi walikubaliana ndani ya wiki mbili. Ile pesa walikubaliana kwamba analipa.
Ilipo tarehe 30.
Ngoja, ile pesa walikubaliana kwamba kwa mfano mimi naanza kukulipa leo wewe, alafu nakupa masharti. Baada ya wiki moja ama wiki mbili nataka pesa yangu. Ikipita siku hiyo nirudishie ni mchezaji wangu na pesa yenu. Wakakubaliana, wakatiliana na shaini na mwanasheria alikuwepo. Watoto wa Mudi siku hizo zimepitiliza. Coastal Union wakasema kama watu wenyewe tayari washaanza cha kubanga siku ni wiki zima ishapita. Sasa kuna haja gani? Pesa zenu hizo huko. Bwana kila mmoja aenda akagombee nani nini wanakwambia nembo ya klabu yake. Baba pesa imerudi kwa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi tunavyoongea hakuna hata mchezaji mmoja ambaye wameshamsajili. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa. Sasa napiga kwa sababu sasa hivi kule kwao zinatembea thank you. Yani kama ni wanasema kama ni geti. Tunaona zile wanakwambia out. Ila in hatuioni. Maana kuna
Hii si moja hiyo.
in ingia, out nje. Ina maana sasa pale tunaziona mtu in toka.
Hii ya Lawi.
Katoka baba Lawi akaenda kucheza kwa watoto wa Mudi. Nitolewe shingo yangu.
Ah, mzee Utopolo unasema?
Kule. Nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi akimsajili Lawi anakwenda kucheza tena. Uzuri kwamba mimi nitamuona, nitakuwepo pale pale uwanjani, kwa sababu ngao ya jamii tunakwenda kuumana na, ingawa mkoa na uwanja hajataja, lakini sheria inavyosema kwamba kwenye michuano ile ya nini ile ya ngao ya jamii inaanzia nusu finali, ina maana timu nne. Kwa hiyo ina maana mtoto wa Mudi amkama mikononi mwangu, na ndio maana mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa nawaonea huruma kwamba nakwenda kuwapiga maeneo gani wale watoto. Kama walikuwa wameshikamana, uongozi umeshikamana, wachezaji wameshikamana, nimemgonga mzunguko wa kwanza tano tena dabi yenyewe hii hapa. Watoto Mudi tuwakumbushe kidogo kidogo. Jezi yenyewe sinayo hapa. Unaona hii dabi? Unaiona hii dabi? Hii dabi mimi nilimlamba tano hii. Hii dabi unaiona hii dabi? Hii dabi unaona hii dabi? Nilimlamba tano hapa. Sasa mpaka wakamfukuza yule kocha wao yule Mchicha yule. Mzunguko wa pili wakiwa na kocha wao Ben Mchicha yule alokujaga kwa njia ya vikoba alomkopaga yule. Nikamlamba tano. Habari juzi Kolobati ana jina jepesi kama mgogo.
Tano alikuwa Robertinho.
Yaani wale wanachukuaga makocha dogo dogo na majina mepesi. Unaona hii hapa. Hii nilimlamba yule nani yule kocha wao Robert ana jina jepesi kama mgogo. Nilimlamba tano hapa. Alafu tukaja dabi nyingine ya juzi juzi kwenda kufunga msimu. Baba nikamlamba mbili. Nikichanganya sasa zinapata goli 7. Nikitoa zile mbili ina maana zinagoa goli 7-2. Sasa kama walikuwa wameshikamana, nikamlamba migoli yote. Sasa timu ile ambayo imebakia mbavu tu, piga mahesabu mwezi wa 8 kwenye ngao ya jamii na kwenda kumwamba ngapi? Kama unaona sasa hivi wachezaji wote wanakuambia sasa tuwezi kwenda kushiriki kwenye kombe la Ruza. Kila mchezaji anataka kuondoka pale. Kama nilivyokueleza, walianza na nani? Walianza na Boko, sawa eh? Wakaja na Miquissone, wakaja na yule aliondokaga Yanga yule nani yule mwenye upala yule nani yule Saido. Wakaja Saido mpaka mashabiki kule wakapagalaganyika wakasema inakuwaje Saido aachwe? Yaani pale kelele zikawa mtindo mmoja.
Walivyotoka hapo tunaona leo hii Yanga amekwenda kufanya umafia kufa mtu. Wamemteka, wamepiga ile ina loba. Chama njoo huko wewe bwana, Chama ndani ya Jangwani. Unaona bana, walivyotoka hapo Inonga kashaandika barua huko kwamba jamani, na mimi naombeni thank you na mimi timke zangu. Na kwa taarifa nikwambie, iye thank you ya Inonga anataka kuja Yanga.
Mzee Utopolo, mzee Utopolo.
Mimi nimekwambia ukisikia kwamba tunapiga mabomu ya Fukushima basi safari hii.
Mabomu ya?
Tunapiga mabomu ya Fukushima sasa hivi. Yaani tunapiga mabomu ya Fukushima. Yaani watoto wa Mudi tunataka mpaka maji waite mma. Mpaka kiliona andazi waite vitumbua, kumbe andazi hilo. Nimekwambia wale watoto watatueleza. Alafu mimi ninachokipenda zaidi, nataka ule mvutano uendelee vile vile na wachezaji, na waomba na watakia kwa Mwenyezi Mungu waendelee pale kuomba thank you, waondoke wote. Alafu anakuja kushtuka mwezi wa 8 hapa tarehe 8. Baba ngao jamii naenda kumuuliza Mkwakwani Tanga libebaje bebaje. Timu ile mbovu mpaka sasa hivi.
Tajiri amerudi.
Nimekwambia hamna cha tajiri.
Wanawaambia tajiri amerudi.
Tajiri kutoka wapi?
Mkumbuke ile misimu minne wanasema wao.
Sasa ngoja. Sasa yule tajiri anasema kwamba anarudi. Kwanza ametoa sharti na vigezo kuzingatiwa. Anasema mkitaka nirudi hakikisheni Mangungu hayupo. Na tukuja na kamati zangu mimi. Yaani pale ukisikia kama kuna mvutano, yaani sasa hivi kila mmoja pale anafanya kazi kivyake vyake sasa hivi. Mangungu anafanya kazi kivyake, huyo Mudi mwenyewe anafanya kazi kivyake, yaani kila mmoja sasa hivi ana mlango wake. Kama Mangungu anapita kushoto, mwenyekiti wao nani yule mkurugenzi sio bodi ya sijajua kile cheo kampa nani yule Mudi.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Na kampa nani kile cheo? Tunaona nani mkurugenzi anateuliwa na mwenyekiti. Lakini sasa hivi zi thank you zinazotoka sasa hivi afanyi Mangungu, anafanya nani? Anafanya Mudi. Na ndio maana mpaka sasa hivi baada ya kuondoka Chama kuna kauli moja yule Mudi kaitoa, anakwambia safari ya tubembeleze mchezaji. Sema anashindwa kuongea kwamba pesa sasa hivi hana. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi bado anadai ile bilioni 20. Na kati bilioni 20 ilishatumikaga. Wewe walishawanunuliaga kina Boko boda boda. Sasa nataka bilioni ngapi? Kwa hiyo Mangungu ameshikilia msimamo wake. Anakwambia kila mmoja afanye kazi yake kwa pale anapojiweza. Sasa tuseme kule kwa kila mmoja anajikuna anapojiweza. Mangungu anakuna anapojiweza na yule Mudi anajikuna anapojiweza. Nimekwambia kule kwao bado hali ni ngumu kweli kweli. Mudi mwenyewe sasa hivi hataki kutoa hela. Kwa sababu wewe hivi ngoja kwanza. Hivi Mudi sasa hivi atoe hela kwa kombe gani anakwenda kuchukua kugombea kwanza? Lile kombe la luza, kombe la watu waliofeli. Na ndio maana kwani kisa cha wachezaji sasa hivi kutaka kuondoka kwa watoto Mudi ni nini? Si kombe la luza lile, kombe la watu waliofeli, kombe la shirikisho. Ndio maana wachezaji wengi wanataka kuondoka.
Unaondoka?
Sasa kwani wewe unafikiri chanzo nini? Wewe niambie chanzo ni nini? Kwanza mimi nilitaka nimshangae hata huyo Lawi mwenyewe. Hivi unaona kabisa nyumba ile inawaka moto. Inakuwaje wewe unataka kuingia humo moto kwenda kulipuka? Kwani waone wenzao wanavyoondoka? Na mimi ningemshangaa kweli. Lakini baada ya kuona Coastal Union wanakuambia wamebadilisha mawazo, wamewarudishia pesa. Na mimi nikasema thank you Coast, thank you, thank you, thank you. Inakuwaje uende kwenye nyumba ambayo unaona kabisa inawaka moto? Bomu la Fukushima lishapigwa pale, unaona unakuwaje wewe tena unaenda huko? Unatafuta nini wewe mgosi wa kaya wa ndima? Kuwa kama mgosi, simamia kwenye misingi na mikakati. Aenda katetee mambo yake ya Coastal Union, asiende kwa watoto wa Mudi. Kwanza moja kati ya timu ya viuaji wa vipaji Tanzania ni watoto wa Mudi. Yaani utake usitake, timu inaongoza kwa uaji wa vipaji from to Tanzania ni watoto wa Mudi. Saido wakati anatoka Yanga alikuwaje yule? Alikuwa ni moto fire. Mpaka ameenda kwa nani wale Geita kule, alikuwa moto fire. Kaenda kwa watoto wa Mudi biashara imeshaisha. Miquissone alikuwa ni moto fire wakati anatoka kwenye timu yake ile nani lo? Wale wa Makonde na timu ile inatoka Msumbiji huko. Baada kwani kosi baada nani wamemsajili baada kuwawamba pale Benjamin Mkapa kwenye mechi za kimataifa. Ndio watoto wa Mudi wakamsajili pale. Baba yuko wapi sasa hivi? Hakuna mchezaji anayemtaka, hakuna timu inayomtaka sasa hivi. Kuishilia mbali, yani kama ni kisu kimesha makali. Watoto wa Mudi wauaje vipaji Tanzania, na ndio maana mchezaji mwenye akili hawezi kwenda kwa watoto wa Mudi. Mchezaji mwenye akili ni yeye aende Azamu. Hata huyo Alawi mwenyewe. Sasa hivi tunaona kuna mvutano kati ya watoto wa Mudi na Coastal Union. Nani Azam wale akitoa ofa, Alawi tena mapema na asubuhi na mapema anaenda Coastal Union. Kwa watoto wa Mudi wanaenda kutafuta nini? Kombe lenyewe la luza. Timu muda wote nagombana pombe. Timu imekuwa kama klabu cha Ngomani, linakuwa kama timu imekuwa kama genge la wauni, muda wote makelele, yani unasikia wuwi. Ya, kidogo sasa hivi hata Mangungu baada ya kuwasema sema, kidogo amepunguza sana kumsema sema Mangungu. Ila sasa hivi tunachokisikia sasa hivi ni kelele tu na kulia wachezaji wao kuona wanaondoka, wengine wanaomba thank you. Unajua ogopa sana duniani kwa tukiona mchezaji mwenyewe anaomba thank you aondoke. Hii ni hatari na nusu ndugu zangu. Ila sisi kama Yanga, sisi tunapiga kama tupo kama chipa zetu tuna yani ukizungumzia timu bora barani Afrika, au kwa ukanda wa Tanzania, usipomtaja Yanga wewe utakuwa na matatizo yako kichwani.
Kila mchezaji anataka kuja kwenu. Kila
Yanga ni timu bora Tanzania hii na Afrika Mashariki na Kati. Na ndio maana kuna mchezaji mmoja nimemuona ameshuka kwenye uwanja wa Kia pale Kilimanjaro, anatokea PSG. Na hii si picha utakuwa umeiona hii. Kuna mchezaji ametoka timu moja ya PSG kutoka Uingereza, amekuja kuiangalia Yanga hii inayofanana na PSG, amekwenda kukutana na engineer wale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Yanga hii inajulikana mpaka na vilabu vikubwa vikubwa kama Manchester, Arsenal, PSG, Holland, Paris. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba yani tunajivunia sisi kama, na ndio maana sisi huku Yanga tunajivunia kweli kweli. Na ndio maana sasa hivi unaona huku kwetu huku hakuna kelele. Ilo sasa hivi ukisikia kelele utasikia bwana tukutane tarehe 29 tuna jambo letu Benjamin Mkapa. Tunakwenda wale mabingwa, unajua ukitaka kujua kabisa watoto wa Mudi ni wadogo. Wanawashinda hata nani wale mabingwa Safari Raga wale. Kesho kutwa Jumapili wametualika sisi twende tukawashereheshe kwenye kombe lao ambao maana nasikia sio nasikia nyinyi mnaiona kwenye mitandao. Wale Safari Raga ni mabingwa katika michuano ile. Kwa hiyo siku ya Jumapili wametuomba sisi twende tukacheze nao. Twende
Itakuwa tarehe 29 Jumamosi.
itakuwa siku ya itakuwa Jumamosi. Wametuomba sisi kama mabingwa wa nchi wa ligi kuu pamoja na FA. Wanasema tunawaomba tuje mfanye mtushereheshe. Unajua kombe huwezi kuchukua, lazima upate sherehe. Ndio tumeona Harmonize ndani, Koffi Olomide ndani, Awilo Longomba ndani. Nasikia hata Rihanna, Mario Silva anakuja. Kwa hiyo ukisikia kelele huku kwetu huku, ujue tarehe 29 kwamba tuna jambo baya pale Benjamin Mkapa, twende tukashereheshe. Unajua siku zote anakuambia mtu mwenye furaha huandaa sherehe.